Eh? No. Mtu anakukula pesa ukiangalia tu hivi, mtu anakukula pesa.
Koma, koma Nyako.
Eh? Mtu anakukula pesa ukionanga tu kwa macho anakudanganya. Mtu anakukula pesa anakudanganya, niko na video anakuzungusha, hareply message zako, hareply calls zako. I am a very romantic person. I know how to pamper someone. I know how to prepare you. Sasa unataka kuniambia hiyo preparation yote ilikuwa
Ate,
you don't know.
you know how to prepare somebody.
Yes.
For what?
Viboko.
Kuna ujinga Promax.
Ai.
Ulikuwa una prepare mtu kwa simu?
Najua yeah, si kwa simu, nasema live live. Wanasema niko wako na video za live. Sasa kwa hiyo live ni wapi sasa utanipata ati kama tuna record? Mimi hata nikikuguza hata utakumbuka kwenye nini?
Na wewe uliend up aje na mwili ya mtu kwa simu yako?
Si hata mimi naweza taka nishaitumia mtu pia kitambo.
So wewe ulitumiwa.
Si hata hapa watu wanatumaga.
Mimi tangu yangu iko international. Mimi sinanga words.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Never ever disrespected any one of them. You don't have my body, I have your body. You have nothing that you can sue me for and talk about. Now listen, I'm just giving you a go ahead. If you have my video, tukikulana na Hannah Benta yenye ulisema. If you have my video tukikulana na Hannah Benta na hao wanaume wenye umesema watatu, can you just release it? Release it. I'm just giving you a go ahead. Secondly, hao wenye mnashirikiana na wao wenye wanakuambia wako na video zangu, akina Kadori, wanakuambia wako na video zangu, simu iko kwa fundi mpaka saa hizi simu haijatengenezwa for the last 6 days. Mpaka umeanza kutext fundi ukiuliza fundi, kwani hiyo simu iko wapi? Kwani hiyo simu haitengenezwi? Mlikuwa mmedanganywa imelipwa 2000, ukatuma 10,000, Kadori akatumiwa 5000 ndio atengenezeshe simu, lakini simu mpaka saa hizi haiko. Ule Kadori PA wa Big Daddy, eh? Sasa hiyo simu ambayo mmeshindwa kutengeneza naweza tumiwa kwangu, alafu niitengenezeshe, alafu muonyeshe watu video. It will be so that easy. Juu kwa sababu mnasema ya kwamba mnasema ya kwamba ati hiyo simu iko kwa fundi. Si mnasema simu iko kwa fundi saa hizi, lakini for the last 4 days, leo wakati ulitext, sijui kama ni leo ama ni jana, wakati ulitext huyo fundi, huyo fundi alikuambia aje? Fundi alikuambia si at least mniwekee pesa ya deposit. Ukauliza fundi, si nilituma pesa? Fundi akasema hajatumiwa anything. Saa hizi fundi anakudai, anasema mtumie pesa, si ndio? Fundi anasema mtumie pesa ndio simu itengenezwe. Now hiyo simu msipotengeneza muniletee niitengenezeshe. I'm so curious to see myself having a thing with those two men and Hannah Benta. Like kwa akili yako hata huwezi jiuliza, mimi hata kama ni kukulana na mtu naweza kulana kama nimefungua mlango. I am a very romantic person. I know.
Hebu chekesha hapo, hebu chekesha.
Eh? No. Mtu anakukula pesa ukiangalia tu hivi, mtu anakukula pesa.
Koma, koma Nyako.
Eh? Mtu anakukula pesa ukionanga tu kwa macho anakudanganya. Mtu anakukula pesa anakudanganya, niko na video anakuzungusha, hareply message zako, hareply calls zako. I am a very romantic person. I know how to pamper someone. I know how to prepare you. Sasa unataka kuniambia hiyo preparation yote ilikuwa you don't know.
Ate, you know how to prepare somebody.
Yes.
For what?
Viboko.
Kuna ujinga Promax.
Ai.
Ulikuwa una prepare mtu kwa simu?
Najua yeah, si kwa simu, nasema live live. Wanasema niko wako na video za live. Sasa kwa hiyo live ni wapi sasa utanipata ati kama tuna record? Mimi hata nikikuguza hata utakumbuka kwenye nini?
Na wewe uliend up aje na mwili ya mtu kwa simu yako?
Si hata mimi naweza taka nishaitumia mtu pia kitambo.
So wewe ulitumiwa?
Si hata hapa watu wanatumaga.
Mimi tangu yangu iko international. Mimi sinanga words.
No, this is what I'm saying, si Nyako. Like kama nili end up nayo basi nilitumiwa
Kwa hivyo uko nayo?
mingi. And I cannot, si anasemanga, si ni yeye anawaambianga. Mimi hata singewahi waambia. Yeye ndiye aliweza kuambia. Yeye ndiye aliweza kuambia, and then mwambie awatumie. You cannot provoke me to disrespect you. You cannot.
But MC Chris, there are people who just want their private part out there and they will feel nothing about it.
Which is okay.
Exactly.
And they're talking about it every day. Ningekuwa if Collins, if I'm petty, if I'm petty and disrespectful, mimi ndio ningekuwa na chai, mimi ndio ningekuwa najaza watu kwa platform yangu.
So maybe.
Do I do that? Do I can do that?
Ungekuwa childish, you are seeking for attention, ingekuwa hivyo.
Ningekuwa
Because unajua nini Chris, mi nimekaa hapa, nilikutana na bonge la video ikiniambia you are a celebrity, I should not be talking about you. I have history with you. We have worked together.
For the last 3 years.
I have met you severally. We have danced, we have done things, and I'm like, people don't know us kwa ground, ama watu wanafikiri tu we are looking for clout hapa online.
3 times. True.
So I want you to be sober. Why I'm here, I want you to be sober. Chris, silent is gold. Unaona hii mzunguko umeanza sasa. You are so silent. You should have just kept quiet. Na hii story ingeisha. Sasa hivi vile saa hii ndio umeweka kiberiti ukamwaga petroli. I've dealt with this woman before and she will not let you go. You know? She's somebody who is looking for peaceful people and will cause chaos in their lives. Mimi nimeenda naye shule. This is why I can talk about her. She has been on my back very early in the morning, 5 o'clock. Watu wanaenda kazi. Ako juu ya Nyako. And I'm telling you for free. Ungenyamaza. Silence is gold.
Mimi hata nimekuja kumpea go ahead. Go ahead.
Itakuchosha.
No, no, no. Akinisikia tena ajue mimi ni mtoto. Nimempea go ahead mbili. Ya kwanza, listen, go and remove those videos. Share with everybody. Secondly, I was just trying to give you directions on my place kwa sababu nimesikia umetuma polisi wakuja wanishike mimi na Brolin. Waambie wakifika Witeithie wachukue exit. Wakichukua exit watafika mahali panaitwa Njomoko. Wapige kona ya kwanza on the right, wataangalia nyumba inaitwa Mom's House. Naishi pale L402. Come and arrest me. Hata Brolin usitoke huko, si ndio?
Sasa sitoki.
Sinataka ushikwe.
Siendi mahali, niko hapa, siendi kwangu.
Hatuendi mahali, si ndio?
Niko hapa.
Yeah.
Guys, niko hapa. Atume wa polisi wakuja wanishike. Siendi kwangu.
I just came for those two things. Ndio akienda na huko nje kuongea kwanza kusema ati niko na video, niko na video, nimefanya nini nini. Niko na video, niko na video. Mwambieni atoe video, nimekupea go ahead. And I'm telling
Na MC Chris, when did you guys start fighting? What happened?
we started fighting because of insult, disrespect. Umefanya na huyu hana, alikuja akaambia watu hana benta, umetumia pesa yangu nani, umefanya, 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 umekula, ulikuwa una date Rachel Otuoma, ulikuwa
Nyako.
Eh.
unafanya nini, mlikulala na, nikamwambia mimi that is a sad case.
Nyako.
I am not going to entertain that and I'm not going to explain about this.
Kwenda na uko, mimi si Beatrice, mimi si nani, enda na uko Kalambe sijui nini, enda ukanyonye bolo ya Steve Nice, muhave threesome na Hannah Benta.
Nyako,
I blocked her.
So Nyako, when
So the issue comes here, Collins, the issue comes here that I blocked her. Unaona sasa hata sijamblock. Si yako kwa hii platform yangu. Sijamblock. And I'm not going to block her, but on my WhatsApp you cannot reach up there. Collins, can I tell you something?
Yeah,
Ni siku gani nilikuja ku clear my issues on your platform?
Less than a week ago,
It was on Sunday. Last week on Sunday.
barely a week.
Nilikuwa charity, I remember very well it was on a Sunday. Unakumbuka?
Yes,
Wewe hukumbukagi kitu na wewe ni headmaster. It was on Sunday. Are we together?
it was on I think a Sunday.
Yes, it was on Sunday afternoon. On Monday I was still online. Na mimi hiyo story tukamaliza na nikakupea mtihani nikakuambia kama nishaikoni mtu kwa hii pesa akuja kwa inbox yako akuambia kwamba for the last 5 years nimekaa hii TikTok, kama kuna mwanamke nishaikoni pesa hapa. So far kuna mtu umepata?
Nobody.
Thank you. On Tuesday I received 50,000 Kenya shillings from Nancy Fransen Minwoi.
Eh?
Bila kumuitisha, bila kumwambia ninataka.
Eh?
Sawa?
Okay. Mm-hmm.
Are we together? On Tuesday, after one day fighting, after one day after fighting and clearing things, sikumwambia asanti na sikumwambia nimepata
We are together. Mm-hmm. Na hukurudisha.
na sikurudisha. Are we together?
Ah, all. Uh-huh.
Are we together?
We are together.
So me, people should stop confusing me. Na mwenye alikuwa ametumwa saa hizi alete polisi kwangu ni Don the King. Are we together?
Uh-huh.
Ni Don the King. Are we together?
Uh-huh.
I got the whole information. Don't ask me how, but you can't tell me shit. I'm a very respective person, but mimi usinianzie na stories mingi. Kwa zile pesa zote ambazo Minwoi ashainitumia, hakuna siku aliamuka akanitumia, angalia 1 million nimekutumia, hata aniambiangi. Are we together? Ni kukaa ninakaa sasa saa hizi miezi kama 9 unanihesabia miezi hiyo inaitwa lipa mdogo mdogo.
Pesa uingia tu.
Kuanzia miezi 9, miezi 9, mwezi mmoja unatumia 200, hiyo nyingine 3, hiyo nyingine 50, hiyo nyingine 30, hiyo nyingine 10, hiyo nyingine 15, hiyo nyingine 60, hiyo nyingine umenipata kwa klabu nalipa bill.
Hey, ulikuwa blessed.
Hiyo inaitwa lipa mdogo mdogo.
All together is how much?
Sasa all together ndio unahesabu venye unataka kuhesabu.
All together tunakuja at what amount?
Whichever amount, hata kama ni 2 million ama ni 1 million.
Kumbe ni wewe alikuwa na confuse na mimi. Mi unajua alileta bili ya 7,000 $700,000 ati aliwahi kunipatia.
Sasa now
Watu wakamuuliza hiyo pesa umetoa wapi? Kumbe alini confuse na wewe.
yangu ni one, kama kitu 1 million.
Mimi yangu hata ikufika 100,000.
Now, mimi personally I will be so ungrateful nisiposema asanti, but listen. Hakuna mimi pesa nishaimwambia ni aje, niko down saa hizi niwekee hii, ni aje, sina rent, nilipie hii, nilipie hii. I have never done that and that is my history on TikTok. Nyako, tumekaa na wewe, tumekaa hapa na wewe na wewe. Wakati ningetaka kukuomba pesa ungenipea, hata sikuwahi kuomba.
Yeah. Ile times ya 200 lions.
Wakati siku moja nilikuitishia 200 lions and over 50 universes.
Yes.
Nilishika tu simu hivi nikaziitisha zikakuja. Ningekuambia Nyako niweke, sikuwahi kuomba. Nilikuwa natosheka na pesa yangu 30,000 yenye ulikuwa unanilipa.
Yeah, that's true. Yeah.
Mimi sijawahi. I have never. I know so many prominent women that are here on this app. Women that are got money, they are silent, they can do anything if they wish to do so. But I have never ever went to their inboxes begging for that money. And Collins will agree with me. Wakati nilikuja kwa live yako nikasema I don't beg money from people. Wale wanaume wote walikuwa wakipiga mdomo, wamekuwa wakiomba pesa hapa TikTok. Wamekuwa wakiingia inboxes za wamama na kuomba pesa, walinyamaza wote kwa sababu niliwaguza mahali ambapo panafaa.
They kept quiet.
Exactly. But Chris, something.
Walinyamaza.
I saw you were in a meeting with Don the King few days ago. I don't know.
I was not in a meeting. Don the King, let me tell you, Don the King called me. Akaniambia, "I want to meet you." Spirit yangu inakuanga uhai, ikaniambia, "Don't meet that guy." Nikauliza Don, "Why do you want to meet me?" Akaniambia, "I want to talk to you." Nikamwambia kama ni story ya Min Wuoi staki. Amenitusi ya kutosha, ametusi mama yangu, ametusi watoto wangu, mimi sijamreplyia. Hiyo story staki. Akaniambia, "Please brother, naweza kuja kwako?" Nikamuuliza Don, si uko Kisumu? Akaniambia hapana, niko Kilimani. Aliniambia Kilimani, sijui Kileleshwa. Akaniambia niko Kileleshwa, sikiza, niko Kileleshwa but nitakuja baka kwako. Nikajiuliza, huyu Don mwenye anakaaga chini ananiomba 500. Huyu Don mwenye anakaaga chini ananiomba thao. Amepata fuel ya kutoka Kilimani ya kuja mpaka Thika. Mimi niko na message za Don nikimtumia do.
Hapo shikilia.
Nikasema I want to do that. Nikaambia Don, "Do you know what? I am not comfortable. You're not coming in my house. I am not interested. Are we together?" Nikamwambia I am not interested wewe kukuja kwa nyumba yangu. Don was insisting, "I want to come in your house." The reason why Don was coming in my house ndio ajue kwangu ni wapi. Wakuja na polisi kama venye alikuwa ametumwa leo. Wakuja na polisi wanishike na washike Brolin. For what reason?
For what reason? For what reason?
Can you For what reason? Dan anatumiwa na unakumbuka nikiwa kwa live yako ni in their position to get that money. And some of my friends wote wamekuwa wakitumiwa pesa. I don't want to mention them, but if I have to mention them, you people, you'll know that people who surrounds me, most of them, they are so stupid, they are my enemies and they feel like they are my friends. Hata kuna marafiki zangu wengine walikuwa wanaulizwa, mbona huku niambia Chris ni gay? Wanasema I want you, si nilikuona na ni rafiki yangu watoka nitoke. Anataka tu akae hapo ndio aamuke kesho atumiwe pesa. They are just betraying me to benefit.
Yeah, lakini Chris.
Nyako, let me ask you a question. Nyako, before you talk. If I want to take advantage of this woman,
Yeah. Of course you will.
and I am asking all these people who are here, if I want to take advantage of this woman, kwa hii maisha ya Kenya venye imekuwa ngumu, ningejifanya mjinga, nimwabudu, nimwambie hallowed be thy name, thy kingdom come in ninyenyekee, I take advantage of her, nimulime, nikule pesa yote, nifanye kila kitu.
Definitely. Una ukule. Yeah.
Have I done that?
But alifaa kukuja Kenya, what happened?
I don't know. But have I done that? Thank you so much.
Hiyo hatujui, wewe utuambie.
I have not done that. I blocked her. Kama ningetaka kukua mkora, ningenyenyekea na nijifanye mimi ya kwamba nataka kukaa hapo kama hao venye wanajifanya hapo, wakae hapo, ndio by the end of the day wa benefit. I don't take advantage of people and I won't do that, and this won't be the first time.
Sasa Chris, let me ask you. Hii pesa ilikuwa inaingia mara 20, mara 200, mara 60, mara 50. Did you ever ask her hii pesa ni ya nini?
Yes, hii nayo pesa I used to ask, "Why did you send this money?"
Uh-huh.
By the way, nilikuwa nasaidia watu kama tumekaa hapa tuseme tunasaidia Collins.
Yeah.
Kama tunasaidia Collins, anapata Kenya alikuwa anataka, tunamlipia bill, tunamaliza, alafu naona pale juu ting ting, you have received 40,000. Namuuliza, hii nayo tunabariki nani?
Mpatie.
Ananiambia, wewe nawe unatoka na nini? Nimekubariki. So unataka mimi nayo hiyo nayo ninunulia nao watu unga?
Yesu Kristo.
Haya, unajua one thing about me, Nyako, me I don't talk, I don't speak out my mind. Mimi naweza kufa na shida zangu kama nimekaa hapa. That's why mimi siombangi watu pesa, na ninakuwaga na shida zangu, na mimi siombangi watu pesa. Amekaa hivi, ananipata kwa live nimetulia hivi, anauliza Brolin, "What is wrong with Chris?" Brolin anamwambia Chris ako tu, Chris haongeagi na watu, hata akiwa na shida zake haongeagi na watu. Kidogo kidogo tu mimi nimetulia tu hapa nimekaa, nasikia shopping imefika. Nitakataa.
Hawezi.
Yaani ulivunja bank hivyo tu.
Nimekaa kidogo tu hivi anani bless. Is it wrong? Hakufanya makosa yoyote. Na mimi kushinda ukimention ni kama nilikuitisha.
You know problem ya mablesser,
Utanirudishia 1 million na kurudishia wapi?
Problem ya hao watu wa kupea, hata mimi nishakula pesa za free, nani Chris. Nimeshakula over 30 million kwa hii platform. Yeah, nishakula over 30 million in gifts. In gifts. Na you know there are gifters wenye watakuja kukuweka hostage. And you know what? I think this lady she's like that because hata mimi alikuanga na ni gift. Alikuanga na ni gift. Mara after dakika kidogo matusi, matusi. Nikajiuliza, ai, kwani nimekukosea nini? It is personal. It is personal. What did I do? So they are gifters. After gifting you, they will watakuweka hostage, and then people, ukikasirika sasa hivi vile unamuaddress, watu watasema you are not grateful.
No, listen. Mimi, I have never insulted this woman. Na mimi with a lot of my confidence nitampandisha hapa niambie shida yangu na mimi naye ni nani.
Hebu mpandishe.
I have never insulted Min Wuoi.
Mpandishe, tunataka kusikia shida iko wapi.
Nyako, just before she comes up, when I hosted both MC Chris and Min Wuoi, this is what Min Wuoi had to say. Alisema kwamba shida yake na MC Chris ni kwamba kuna pesa, it is alleged that there is amount of money, 50,000 to be specific, MC Chris alimpa Hannah Benta, na kwamba hiyo ndio ilimchemsha bongo na ikamkasirisha ikamtia tumbo maji. That is what
No, but Collins, when someone is giving you money na unaishi Kenya, wacha ni kucut short.
Nikamuuliza
Tuseme mi niko Germany, I'm sending you money. Bado nitakufuata vile unatumia hiyo pesa. Kama unaenda kukunywa nayo pombe, kama unaenda kuchukua malaya Koinange, inanihusuaje?
Nikamuuliza, why are you sending somebody money then you control how the money is used? Mpaka saa hii sijapata jibu.
Kiza, mimi sijaitumia Hannah Benta pesa ati 50,000. The last money, and I repeat, nilitumia Hannah Benta ni siku ya birthday yake na nilimtumia 10,000 as a gift. That was way back on January during her birthday. I just want to know, what is my mistake? What is my mistake?
Watu wanakuambia up, lakini kama ni matusi hapana.
Matusi nayo hapana.
Guys, hatutaki violence hapa.
Mimi sitafanya matusi. Matusi nayo sitafanya. Nitamuap, lakini kama ni matusi, I'm not going to tolerate that. Matusi, I will just release you. You go open your live and insult me there.
Wacha ni mute.
But not here. Ndio akuwe comfortable. Wacha tuachwe naye hapa, msiende. Asione kama nimepandisha maadui zake ama marafiki zake. Just a minute. Nitumie guest mini. I can't see you. Nitumie guest. I want to know what is the issue. Yeah. Nancy Fransen.
Sema Samuel Kerobi.
Kwaje?
What do you think?
What is my mistake? I want to know what is the issue between me and you. Like you keep on insulting me on your life.
First of all, I have to provoke you to give me answers to questions I had asked you in private. You dared me to come to TikTok and get the answers. Then when I come back with the answers I've gotten, you get upset. So I have to dig deeper and provoke you, nikufinye, ndio unijibu. These are questions you could have answered on WhatsApp.
Okay.
Right?
Which is your question? Can you ask? I will answer in front of these 3.8 people.
Why did you allow Brolin access to our private messages?
I will answer you. Brolin does not have any access on my phone. My phone inafunguliangwa na sura yangu.
Then why did he say those things to me? He's right there. Make him answer that one.
No.
Don't answer for him. Don't answer for him.
Usinisomee, tunaongea.
No, I'm saying don't answer for him. He's right there.
Ulitoa wapi?
Si ni yeye mwenyewe anasemanga huku online.
So why did you feel the need to insult me na kinembe yangu na utaki nitaje ya females in your family?
That's what I
It's because you mentioned me kwa live ya Kolo.
Did I mention your penis?
No, you mentioned me kwa live ya Kolo, which I was not there. I was not part of the story, but you decided to include me.
Nilitaja mboro yako. But nilitaja mboro yako.
No, you did not, but you are
Okay, so do you think you owe me an apology?
I don't think so because mbona unitaje?
Okay, then disappear. Songa kando.
I can never apologize.
Sawa, it's okay. Relax. Hiyo sasa it is where they are. Like people have been insulting and so forth. Next question.
Why do you think I should not be mad for you harboring somebody who insults me about private things I sent you?
There is nothing, anything private belongs to me. Anything private that you have shared with me, it is you who started the story kuambia watu ya kwamba umenitumia nikitaka kwenda kushare ni share. Have I ever done that? I said again and again.
Why don't you share?
Why? I was not born like that. That is not my character. I will never demoralize or disrespect any woman.
Mbona bado uko nazo? Si ulisema umenizidelete? Uliniambia last week umezidelete
Yes, nilidelete zote. Nikizitaka nitaenda kwa inaitwa aje?
kwa archive.
Hizo file kwa archives. I don't have them in my phone. I deleted all of them.
Enda udelete archives pia.
Okay, I will delete them. So, why did you say you have my video being me gay?
I have it.
Okay. Can I give you this platform?
You just went and took the phone. Si umeshaenda ukachukua simu.
Can I give you this platform to show people right now?
Umechukua simu uko nayo
Nimechukua simu wapi? Why are you creating things on why are you creating things on your head?
kwa fundi na kadoli. Oh, you said it. Umesema tu saizi umeshatafuta huyo fundi ukachukua hiyo simu.
Guys, wait, relax. Guys, did I say that? Just relax. People are here. Did I say that, guys?
So bado iko kwa fundi.
You just relax, relax. I'm asking people, did I say that?
Ulisema ulishajua, which means umeenda ukahanda kadoli.
Do I even know how she looked like?
Si umetaja jina yake hapa?
Yes, because I have the information. Wewe unajiuliza natoa wapi hizo information? I have all the details.
Okay.
Okay, now listen, Min Wuoyi, stop insulting my mother, my kids, and myself.
When you allow Brolin to insult me, mimi sio mama ya mtu.
No, I didn't allow Brolin. Don't try to insult me because of someone else.
Just a minute.
Don't, no, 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 relax. Don't insult me again. I have never insulted your mother. I have never insulted your sister. I have never insulted.
When you insult me as a woman, si umeniita mjinga.
I said I have never.
Eti mtu akikutumia ati wewe ni mjinga unakulwa. So that's what you've been doing?
No one
Umesema wewe ni mjinga unakulwa, kwani wewe ni mjinga. So is that what you've been doing? Is that
said wewe ni mjinga.
umesema wewe ni mjinga wapi unakulwa ukiona.
Why are you?
Those are your words.
Who said that?
You. Umesema saizi tu.
If I said that, I apologize. I'm sorry. Are we good?
Why should we be good, Samuel?
Okay, I'm okay. I just wanted to make sure that there is nothing like we should be discussing around here to humiliate anybody, to insult people.
Where do you prefer to discuss it?
I'm not going to discuss this again. Because sababu, the reason why nimerudisha hii hapa kwa sababu you have been doing that on your platform.
Wewe ndio uliniambia nikuje niulize watu wa TikTok.
And insulting me and abusing me does not make you a fool.
You are not an angel either. Wewe pia uko na kiburi na mdomo. You spew words too.
Sasa hiyo mdomo yangu ndio inakuongelesha na heshima, na hiyo mdomo yangu ndio ikutusi, na hiyo mdomo yangu na hiyo kukosa yangu, hiyo kiburi yangu ndio haiwezi kuexpose anywhere,
Kwa nini?
because we were not born the same. So that is me. Just respect that. That is me. The people that surrounds you, the people that talk ill about me, I don't
Bwana, we are not talking about those people. This is about you and me. So don't bring anybody.
thank you. The reason why I was going, the reason why,
Vile huyo anasema nimetajwa. Oh, amenitaja. Si amenitaja. So don't bring them.
listen, thank you. The reason why I was mentioning people is just to guarantee you to stop mentioning other people when you are addressing me.
You call that a guarantee?
Yes. So stop The way you don't want me to mention other people, so stop mentioning other people. Insult me the way you want to insult me. Call me everything that you want to call me. All right? But don't
Because you like it.
bring my family on board and anybody on board.
Okay. So yeah, that's, see guys, this is how I have to get him.
Move on.
I ask him questions, he won't answer. I have to piss him off.
What do we share? What do we share right now? We share nothing. So just move on with your life.
Huh? Oh, I did move on.
Thank you.
It's all right.
So Chris iko hivi, if anataka nimuapologizie, yeye anafaa niapologizie kwanza juu alinitaja kwa vitu za uongo kwa live ya Collins. Akifanya hivyo, that's okay, I'll apologize.
All right.
Alafu ali have Don akinitusi. Don mwenyewe alinitusi, niko na hizo recording. So uambie pia Don apologize na uapologize ndio ni apologize.
Hiyo story hata achana nayo.
Kama sio hivyo.
No, me, I just wanted to know why, I just wanted to know why I'm being insulted and I'm not insulting anyone. It is done and dusted. People should move on, and you see, and that's all. We are not here to exchange words to keep on insulting people. But let me tell you, the people that are surrounding Min Wuoi, they are taking everything, every mind. They are just feeding her so that they can benefit. I'm telling you for free, that is what they are doing to her. That is what they are doing. That is what they are doing. What they have their own self-interest. And they think like, if Min Wuoi have ever sent me money, fitness, thank you. If Min Wuoi have ever sent me money, she never sent me money because I conned her. I never did that. And I have been in this platform and I have never done that. She did it because she felt like she can bless me. She can send it to me. And I appreciate. And I appreciate them that they feel like, you know what? Whatever we can do is just to feed her with unnecessary information. Tell her we have this and this and this so that they can benefit from it. Saizi hata ndio naweza omba. Watu wananitumia tu nini hapa? Wacha ni kunitumia guest. Are we together? Please. I'm just getting a problem where my mother should be insulted on this, my kids and everybody who is on my family. Na mimi mwenyewe nishaiongea na mama yake, nishaiongea na sister yake. I've never imagine saizi ati mama yake atumiwe video kama ninamuinsult. The same same woman I was talking via phone akiniambia, how are you going? How is it? Uko aje? Mko poa? How is Kenya? Tuko poa. Imagine the same same sister yake akitumiwa video ati mimi nikimuinsult, nikimtusi. Like, man, no. It does not work like that. It does not work like that. It does not work like that. Daktari, thank you so much. Milly ameshinda akiniuliza kama I have kids. Niko na watoto na watoto ni wangu. That is it. I don't want even to go. You prayed with her emotion. You can bring your emotion here, Mama Yo. If you think you're the only person who have emotions, you can bring your emotions here. I can talk to you too. And then you can know who I am. If you think you are the only you can only talk about emotions. No one is talking about emotions here. Everybody have emotions. Even nani amepandisha Don? Don, I don't have to talk to you actually. Kindly drop. Hata mimi niko na emotion. And you don't have to talk about emotions here. You don't have to talk about emotions. Everybody have emotions. Even me, I have emotions. Talk about the respect that comes along with someone you know. Talk about The dignity that comes along with someone you know. Talk about the respect. Anybody can be emotional anytime. Don't wait up tap hapo chini. I don't have to talk to you. Kama ni emotions, saizi ningekuwa na emotions, angekuwa naamuka na nicharaza na mcharaza. Venye alisema hivi na mimi natoka na hii. Akisema kuna video na mimi naenda zenye nilifuta nazitoa. Those are emotions. Ananitusi na mimi namtusi. Anatusi watoto wangu natusi kijana yake. Anatusi mama yangu natusi mama yake. Those are emotions. You're talking about emotions here. I don't go that way. I don't go that way. Everybody got feelings. I got feelings too. Have you, watu wote wenye wamepanda hapo, umesikia kama kuna mtu amekuja hapa kumuongelelea vibaya? Hata wenye anaweza panisha tu saizi hapa. I cannot even allow anybody to come and insult her. She deserves her respect. She deserves her peace. And that is it. We move on. Kila mtu asonge nini. If I was a manipulator, skiza, if I was a manipulator right now, if I was a manipulator, I could have bowed down to manipulate her to the end, to benefit myself. But I never did that. I never did that. I won't do that. I never did that. I won't do that. Uliza mpaka nani PA wake Mamu and Don, waulize kama sijaiongea na wao nikawaambia. This woman have insulted me, have abused me, and anybody who insult, ooh, anybody, thank you so much. Anybody who insult my mother, anybody who insult my kids, I cannot do anything about you. Whether you loved me to the moon, whether you did what to what, but you insult my mom, you insult my kids, you insult my sister, you cannot tell me any shit. And I cannot allow you to talk about anything about me. And there's nothing I can do about that. Tuheshimiane tu. Tuheshimiane. Whether you love me to the moon, to the sun, whether you love me to the airplane, to the boats, whether you love me from the sad to whatever you can call it, but you cannot just insult my mom and my kids. And I'm telling you for free, I cannot withstand you. I cannot. Can you withstand someone insulting your mama, insulting your kids? Forget about the fucking emotions you're talking about here. Can you? I'm just asking you a question. Can you? Mimi unaweza nitusi na uniambie pole na niseme it's okay. Mimi unaweza niambia anything, it's okay. But can you allow anybody to insult your mom, to insult your kids in the public domain? All of you, you saw as she was laughing at my mom's accident. I got plenty of messages. If I decide to share one by one here, then you'll understand what I'm talking about. Those are what we call emotions. But I am not here to have such kind of a conversation. I am not here to exchange words with anybody. I'm not here to insult anybody. Are we together? And I want to repeat this again. She can be in love. She can love me, but I cannot allow her to insult me and insult my family. That is an ex. It does not work like that. So for instance, let's say we fall in love with her. Am I going to take her to the family, to the mother-in-law that she insulted? You people, you're joking too much. And then, who told you that Private issues should be discussed on TikTok. Personally, I don't do that. Now, the reason why, maybe one of the reasons I have not been talking about this is all about like private issues should be private issues. Private business should be private businesses. And that's all. Whether someone is loving you, whether someone is forcing love to you, whether someone is trying to do what, private matters should be private matters. You don't wash dirty linens or clean linens on this platform. And that is it. Ikifika ni mahali tunaanza kurushiana maneno, hiyo nayo sitafanya because I will not do that. Inafika mpaka mahali mnaanza kuweka video ati mko na video zangu nikikula wanaume, just to make sure that you destroy my name. What are you destroying? Why? If you love someone, why should you gang up with my enemies to create stories that are not there? Why are you ganging up with people who hate me to destroy me? I'm just asking a question. Why? You want just to get to create stories outside there just to make a point, to make people believe in rumors. Things are not there. Things are not there. And that's why I was daring you. Kama kuna video zitoeni, hata mimi nataka kujiona. Nataka kuziona pia. I want to see the videos. Nimekupandisha hapa, sijakutusi, sijakuongelesha vibaya. I just wanted to know what is going on. Now, if I ever sent you my nudes, which position should I be standing right now? If I sent you, I'm just asking a question. Without that anger, kama umechukua maadui zangu zote na marafiki zangu ambao wanajifanyanga marafiki zangu, mnanipiga na wao chini kwa chini, na mimi Mungu ni nani? Na stories zinanifikia tu nikiwa hapa. If I ever ever shared my news with you, ningekuwa nimefanya nini? Saizi ningekuwa wapi? Ungekuwa umeziweka kila mahali, na mimi hata sijai dare, hata siwezi ongea anything. And by the way, do you know 80% of my friends, they have been begging money from Min Wuoi? Do you know that? Do you know 80% of my friends, they have been begging money from Min Wuoi? Do you know that? Yes, I said 80% of my friends, they have been begging money from Min Wuoi. I got the screenshots. Akikumbushwa, ulisahau, nitumie, nataka hii, nimeamka asubuhi sina hii, niwekee hii. They have been begging. Ikafika mpaka time Min Wuoi mwenyewe akaniuliza, Samuel, why don't you ask me for money? Why don't, just tell me, why don't you ask money from me? Nikamwambia I will never do that. Pesa? Mimi nikuja nikuombe? Mimi I won't ask you for money. By the God's grace I work. Sijafika mahali pa kuomba, na nikifika nitaomba. Niko na watu naweza omba, na hata wewe naweza kuomba, lakini sitai kuomba. Not one, not twice. Hata kuna wengine waliulizwa juzi juzi, wakati hako kasichana kalienda kusema kako na video zangu, kuna wengine walienda kuulizwa wakaulizwa, kuna wenye walienda kuulizwa, mbona hukuniambia Chris anakuanga gay? Mbona hukuniambia Chris alikuwa na I want you, nilikuona. Nilikuona. Ndio wabaki hapo sasa, wao wabaki wakipewa. Bakini hapo mkipewa, lakini mjue mimi siitishagi. I don't. You people, you have been betraying me day by day. Nikiwanyamazia tu. You people, you have been talking shit about me behind the tent. Mkiona mtu amekuja hapa mnaenda kuongea upuzi na huko kando. You people, you have been talking a lot of shit mkijifanyanga mimi ni marafiki zangu hapa. Mnaenda mnaniongelelea na huko.
Mnaomba mpaka ruhusa. Nienda ni mchambe, mnasema enda ukamchambe. That's what you people you've been doing. Na mimi nyamazanga tu. Mkikuja hata mkuja hapa tusimame na sisi. Oh, this is my friend. I don't treat you wicked the way you treat me. Na nyamazanga, I don't. People have been warning me. Huyu na huyu amekuja akaniambia, akaniambia, akaniambia. Huyu alikuja akaniambia unafanyanga na ni uongo. Nyinyi na tukipatana na nyinyi, I always embrace you. Hata kuna watu wananishikanga. Destiny, you know what I'm talking about. Kuna watu mpaka mnapataka tukimake now videos mnaniuliza, Chris, can't you just learn? Can't you just learn that these people will destroy you? Hata siku ya kina Beatrice Muthoni na kina nani, marafiki zangu ndio waliniuza. Ndio walienda wakapatiana story mpaka za uongo. Wao ndio walienda wakaongezea machumvi, ndio walikuwa wanauza vitu hakuna, my good friends. And when I meet them, I don't even talk shit about them. I know everything, but I pretend I know nothing. I just keep quiet. I just keep quiet. I don't talk. And I know many about their stories and I don't talk. I really don't talk. Hata siongeangi. Ikifika ni kwangu, wanione niko na mtu ama mtu amekuja amekuwa a blessing to me, hata haezi pumua, washaenda inbox wote mbio. Washaenda inbox wote mbio, wanakimbiaga wote huko, na wanaweza niuza mpaka na vitu za uongo, wanaweza niuza mpaka na vitu za uongo ndio wafaidike. Guys, I can tell you there's a friend of mine alikuwa mpaka amelipwa na mtu anifuatage tu hivi, ajue nimeenda wapi, nimefanya nini. Somebody I was in a relationship with, ajue anaenda anauza vitu akiona hakuna point za kuuza, anajitungia points, anajitungia vitu hakuna, anamaliza kazi, anawekewa pesa yake. They think I don't know. I thank God hata nilipatana na nilikuja kujuana na Min Wuoi kwa sababu Min Wuoi alikuwa anashare na mimi screenshot akiniambia, is this your friend? Your friend is a bastard. Kuna mwingine mpaka alipigia Min Wuoi simu, your friend is a bastard. Kuna mwingine mpaka alipigia Min Wuoi simu akatoa mjurus akaonyesha Min Wuoi mjurus hivi, Min Wuoi akamblock. You people, you think I don't know. Na nikinyamaza hapa mnafikiria mimi ni mjinga, kitu ambayo hata sijaionyesha Min Wuoi. You think I don't know? Marafiki zangu, Mwingine anaamka asubuhi, Mwingine anaamka asubuhi anamwambia nimeamuka naenda hivi, lakini natakikana 30,000 ndio nitengeneze hii, alafu nikitoka hapa niende hapa, oi, naomba unisaidie, ni anatumiwa. Mwingine anaenda anamwambia, hey, ni kama ulisahau mahali tulikuwa tumeongea, niweke. Now, and this is what Min Wuoi did. And I know she's here. This is what she did. Wakati walimuomba sana, unajua alifanya nini? Wakati walimuomba sana, unajua alifanya nini? Hata mimi nilimuokoa sana by the way. Unajua wakati walimuomba sana alifanya nini? Alicreate message moja. Ukienda kumuomba pesa anakutumia message. Anakuambia aje? Unajua alikuwa anakuambia aje? Go and ask my husband MC Chris. Imagine umeenda kama beshte yangu kuomba do kwa inbox ya Min Wuoi alafu anakutumia message kama hiyo. Go and ask my husband MC Chris. Imagine umeenda kuomba juu kwa sababu ulisikia ako kwa live yangu. Angeifanya makosa akuje tu ni gift, walikuwa wanaenda kwa inbox. That's what Min Wuoi used to do. Alikuwa anawaandikia message. Anawaambia, go and ask my husband. He's the one who control our financial status. Aliniambia sasa mimi nitawahepa na hivyo. Na unajua kama kuna mtu ako na kiburi Min Wuoi ako na kiburi mbaya sana. Na mimi kiburi yangu iko, lakini kiburi yangu ni heshima. And I don't have any issue with her. It's only that I cannot. The disrespect is too loud. I can't. The disrespect is too loud. I can't do that. I can't. I can't do that. You can deal with me, but again, I want to repeat. My mother was nowhere when we became friends. My kids were not there when we became friends and so forth. Na kama mimi ningekuwa mkora, ningenyenyekea chini ya miguuni mwako, niseme ninainama, ninainuka, ni wewe Mungu. Ningekuwa na kuinamia, ndio I take advantage of you. Now that is how you take advantage of people who are emotionally attached to you. But I never did that. I think you need to open your eyes and see. I never did that. And I will never do that to any man, to any human being, to any woman. I can do that shit. And that's what most of the people do. But I won't do that. And everybody who is trying just to take advantage of you, watch out. I told you, you have a very great personality. It's just a little bit of your character that you need to change. You have a very big person. Uliona juzi akisema ametumia 9.8 million on TikTok. Hiyo pesa haikuwa yangu. Hiyo ni pesa yenye amesaidia watu wa TikTok nayo, sio mimi. Hiyo ni pesa ambayo amepewa watu wa TikTok. Niliona mtu mwingine amesema hapo nimepewa 9.8. You are mad. Hiyo ni pesa yenye amesaidia. Akianza kufungua watu ambao wametumia pesa hapa ni watu mamia na mamia na mamia na mamia. Amesaidia watu hapa over 9 million. She got a very big personality. Very big personality. Na kama mimi ningetaka, si ningetulia tu hapo guys. But people should respect each other. Prove atawapea, alituma kwa hao wengine wote. But I think, and this is what I'm saying, I think she's been falling in the hands of people who take advantage of her. And when maybe she met someone who does not even do that, no matter how much she shows me that she loves me, that I don't take advantage of her. And she's been there. Amekuwa pale before. People who don't respect and take advantage of her because of what she has and so forth. And then she met someone who respects her and never take advantage of her. And then the person is not even trying to reciprocate because maybe of some differences on character. She feels no. But I want to wish you, hata saizi unaona hata siku yenye hiyo story yote ilianza, kuna watu walikuwa wanaenda, "I can treat you better than Chris, I can do this." Niko na screenshot zote. I can treat, hata wengine naonaga tu kwa live yangu, "I can treat you better, I can do." Ah. But I am so disappointed with some of my friends here. Very disappointed, by the way. Very disappointed. Personally, anybody can fall in love with whoever they want. They can love whoever they want. You see? And anybody can decide to be where they want, with whoever they want. But where respect is, where character is not deformed, that is where you stay. And that's what I'm talking about. Lakini tuelewane. Mimi, I have nothing against you. I don't have even any issue with you. You'll never see me insulting you or maybe doing that shit outside there. Na kukaa hapa na kuzungumzia na kuambia bloggers kujeni na nitawapatia hii nitafanya, I will not do that shit. That is something I won't do. But hao watu wenye wanakudanganya ndio wakule pesa yako, wanakuambia fanya hivi, fanya hivi. The people who surrounds you, advising you, Out of nothing. The people that are advising you, the people that are advising you, they are after what they think like they can collect from you. And before you come to realize that, it will be too late. Because me, henceforth, I'm good. I'm fine. Ukisikia utaniheshimu, niheshimu. Ukisikia hutaniheshimu, kosa kuniheshimu. It's okay. And that is it. So guys, thank you so much for your time. Tuonane baadaye.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.